Hali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kuzungumza yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na BABUTALE. BABUTALE bana, yeye amekuja na kutusanua siri nzito ambayo tulikuwa tuifahamu, siri ambayo ilikuwa imejificha kwenye nyimbo ya Zuwena. BABUTALE yeye amesema kilichokuwa kimejificha kwenye nyimbo ya Zuwena kuwa Zuwena ilirekodiwa miaka minne nyuma. Miaka minne nyuma, 2023 hapa tukisema 2023 turudishe miaka minne nyuma, 2018, 2019 humo ndo Zuwena imerekodiwa. Lakini akaendelea kutusanua siri nyingine kuwa kuna nyimbo zingine mbili ambazo zimerekodiwa miaka 7. Kama ni mtoto kashaanza darasa la kwanza sasa, miaka 7 nyuma, na zenyewe zitaachiwa hivi karibuni. Lakini nyimbo hii ya Zuwena inafanya vizuri sana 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 katika mitandao ya kijamii. Kila ni nyimbo pendwa, ukisikia nyimbo pendwa ni Zuwena, Yatapita, zote hizo ni nyimbo pendwa kwa DIAMOND. Zinafanya vizuri sana, tunajivunia kuwa na DIAMOND bana, anaiwakilisha nchi vizuri. Lakini BABUTALE yeye alikuja na kuandika ujumbe huu hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliposti picha yake safi kabisa, akaandika tusichokijua. Aliposti picha ya DIAMOND akiwa na Zuwena mwenyewe. Mwanadada huyu ambaye anaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Ameufanyia haki huo wimbo, yani ameutendea haki. Kwenye sini ambazo amecheza, du, ametenda haki kwa kweli. Namsifia asilimia 99 ameutendea haki wimbo huu. Lakini BABUTALE alikuja akaandika hivi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, akasema hivi: kingine ambacho hamkijui kwenye huu wimbo wa Zuwena ni kwamba umerekodiwa miaka 4 nyuma iliyopita. Mimi na wenzangu Mkubwa Fella na Sallam SK tumeusikiliza mpaka tukaukatia tamaa kuwa hautatoka. Niliwahi kumtafuta LAMATA awe dili wa huu wimbo. Alikuwa tayari. Tatizo lilikuwa kwa mwanamuziki mwenyewe, alidai muda wa huu wimbo kutoka bado, na ikiwa tayari nitakwambia bosi. Unajua BABUTALE ni manager. BABUTALE, Mkubwa Fella, Sallam SK ni mameneja wa DIAMOND. Kwa hiyo ni kama bosi, ni bosi wake na DIAMOND. Lakini akaendelea kwa kusema hivi, basi mwezi mmoja nyuma kaniambia huu ndio mwaka wa Zuwena kutoka na nitaudirect mwenyewe. Oh, niliogopa kwa kuwa niliona wimbo umekaa sana ndani. So ni kweli utafika, ni kweli utafika kule tunapotaka ufike. Ghafla wimbo umefika na umekuwa mkubwa Afrika. Umekuwa mkubwa Afrika. Akaendelea kwa kusema hivi, kuna cha kujifunza hapa. Kizuri ni kizuri tu hata ukifunike na gunia. Kizuri ni kizuri tu hata ukifunike na gunia, basi kitabaki kuwa kizuri. Niwaibie siri nyingine, bado zingine mbili nazo zilirekodiwa miaka 7 nyuma iliyopita, naamini zitapokelewa vizuri. Nyimbo hizo mbili ambazo zimerekodiwa miaka 7 iliyopita, anaamini zitapokelewa vizuri. Yani yeye anaamini kwamba nyimbo hizo bana zitapokelewa vizuri sana. Akamalizia kwa kusema hivi, Zuwena ya DIAMOND, linki kwa bio ya Sasimba. Hayo maneno ya meneja BABUTALE kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini wadau mbalimbali na wao wamekuja wakazungumzia nyimbo hii, wamezungumzia kuhusiana na nyimbo hii ambayo ni ya Zuwena. Alichokizungumza yeye kinaksi uwepo wa hiyo nyimbo kweli imerekodiwa miaka mingapi huko nyuma, lakini ndo hivyo, tunajivunia kuwa na DIAMOND. Hebu tutazame komenti za wadau, wamezungumzia nini kuhusiana na nyimbo hii, wamesema nini kuhusiana na siri hii ambayo tumeibiwa, kumbe imerekodiwa miaka 4 nyuma. Du, DIAMOND iwe kiboko. DIAMOND alishawahi kusema kuwa ana stock ya nyimbo nyingi sana. Sasa kama ni kweli huu wimbo umerekodiwa miaka minne nyuma, sasa hapa nimeanza kuamini Kuwa ni kweli Diamond anaweza kuwa na nyimbo kibao sana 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 sana. Kama EP yake kipindi inatoka pale alisema zilikuwa zimeandaliwa nyimbo 300. Nyimbo 300 akachagua zile nyimbo tu, EP ya 4 ile bana, nyimbo 300 akachagua hapo nyimbo hizo baadhi tu ambazo na zenyewe zilifanya vizuri sana. Kama ni kweli ana nyimbo zaidi ya 500 du, kweli atakuwa na store ndefu sana. Hebu tupitie komenti za wadau wamezungumzia nini issue hii. Komenti mbili tatu hivi za haraka haraka hapa zinasemaje? Ni kama huyu hapa alikuja akasema hivi, meneja wake huyu Mkubwa Fella alikuja akasema asante mwanangu kwa kweli du, asante mwanangu kwa kweli. Lakini LAMATA mwenyewe ambaye alishawahi kuambiwa kuhusiana na nyimbo hii alikuja akazungumzia na issue hii akasema hivi, yani nakumbuka mpaka nikajua haitoki tena, hongera sana kwake. Akaweka emoji za fire, akamalizia emoji zake safi kabisa za kumnyoshea mikono. Oh, LAMATA mwenyewe kakiri, mimi ni nani ni bishi kwa nyimbo hii haina, ina miaka 4. Lakini huyu hapa I love you team akasema story nzuri tofauti tofauti, Master J huyu. Lakini huyu hapa alikuja akasema oya, mkubwa Afrika huu eti, oa ni mkubwa Afrika huu eti, akaweka emoji za kucheka, wakazi huyu. Sasa hapa kimeumana, wakazi na Wasafi ni kama maji na mafuta. Hebu tusome alizungumza nini, labda alizungumza kizuri kwa mara ya kwanza kwenye komenti zake, kama atakuwa amezungumza kizuri ni kwa mara ya kwanza toka nianze kusoma komenti za wakazi. Alikuja akasema hivi, nadhani ni mkubwa Afrika Mashariki tu. Oh, nadhani ni mkubwa Afrika Mashariki tu. Sema wimbo mzuri, haupo top 10 za another big Africa market. Oh, haupo top 10 kwenye soko la mziki. Akataja Nigeria, Ghana, Congo, South Africa na kadhalika. Nadhani tunahitaji juhudi why tupate muda wa tuyajenge haya BABUTALE. Oh, haupo top 10. Na kweli ukisoma kwenye nchi ambazo ni masoko, yani ni soko la Afrika, ni kwa sababu Tanzania ndo nashika namba 1, Kenya namba 2, Uganda namba 5, United Kingdom namba 10, Canada namba 13, lakini France, Ufaransa huu namba 16, Zimbabwe namba 22, United States namba 27, lakini Germany namba 33, Kenya namba 2, to music, lakini huyu hapa Katari namba 2, Tanzania namba 2, Uganda namba 7, Zimbabwe, United Arabia, lakini huyu hapa ni wapi? South Africa unashika namba 30. Kwa hiyo kwenye top 10 ya masoko ambayo ni Niger, Ghana, Congo, aushiki namba, anakuambia hivi sio mkubwa, ni mkubwa Afrika Mashariki tu. Huo ulikuwa ni ujumbe wa wakazi baada tu ya ujumbe wa BABUTALE kuandika pale. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.